Yusufu cha kwanza, ndugu zake ile anaambiwa aende Gosheni kuwapelekea chakula akaangalie. Alijua anaenda tu, lakini alipofika pale wenzake kumbe waliazimia moyoni kwenda kumchinja. Lakini Bwana alikuwa ndani mwa Yusufu, hakukubali mtu wake abaki pale, alihitaji Yusufu aendelee mbele. Waliazimia ule mpango wa kumuua kabisa, lakini Bwana alisema Yusufu atasonga mbele. Sema amina. Sio hapo tu, akauzwa, akajua ataenda kustarehe kule kule alikouzwa utumwani, lakini pale pale Yusufu alipofika aligeuka tena. Yani shetani ni mtu wa ajabu sana. Bosi kabisa, mke wa bosi akamtaka kijana mdogo, lakini Yusufu alisema kwa nini nimkose Bwana? Nitende uovu mkubwa kiasi hichi, acha niendelee mbele kwa mbele. Yusufu aliendelea mbele kwa mbele. Sema amina, mtu wa Mungu. Wana wa Israeli, acha nikurudishe nyuma huko. Wana wa Israeli wakamlilia Musa, wakasema, Musa, makaburi huko Misri hapakuwa na makaburi, ungetuacha. Tumekumbuka matikiti maji, tumekula, tulikuwa tunakula vitunguu saumu, mbona tulikuwa tu maisha mazuri? Kwa sababu wameiona bahari mbele. Na wewe najua umeiona bahari mbele, ila mimi nakuomba umuone Mungu mbele, usione bahari mbele. Akasema walivyoiona ile bahari, nyuma kuna maadui wanakuja, pembeni kuna ukuta wa maji na huku kuna ukuta wa maji. Oh, wanaona mbele kuna bahari iko pale, wakajua sasa itakuwaje. Mawazo yao na akili zao zilifika mwisho, lakini